Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Utakuwa umetisha kinoma noma.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Waswahili waga wanasema kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Leo Rich Mood TZ ameamua kuposti kwenye Instagram yake maneno ambayo kidogo yameleta mkanganyiko kwa watu. Watu wanahisi kwamba msanii Rich Mood ametuma kijembe kwa wasanii wenzake. Waswahili waga wanasema kwamba ukimtumia mtu kijembe hata kama kipo kizani kitamfikia tu. Msanii Rich Mood ameposti kwenye Instagram yake maneno ambayo yanasomekana hivi: acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, akaweka nukta, maana feki ya vidumu na mwisho wa feki ni aibu, akaweka Kuna wasanii wanajikuta miamba kuwa na views wengi YouTube, views wengi ni wa kununua, akaweka emoji za kucheka. Unatoa hela nyingi uingizi chochote, akaweka emoji za kucheka pia. Audiomack ninazidi kuingiza hela nyingi kuwazidi watu wanao boost YouTube, akaweka emoji za kucheka. Kama unamjua mtaje, akaweka emoji za kucheka pia. Nendeni uambie mimi ndo lecture, akaweka emoji za kucheka. Aisee, sijui anamaanisha nini huyu jamaa. Aisee, wataalamu mambo wanasema kwamba mtu akitupiwa vijembe lazima kimfikie. Wewe unahisi ni nani ambaye anatupiwa kijembe cha namna hii? Na hili limetokea baada ya kuonekana kuwa msanii Rich Mood TZ ndo msanii wa kwanza kusikilizwa zaidi hapa nchini Marekani. Amewapita wasanii wote manguli ambao unawajua hapa Marekani. Yeye ndo kinara kwa sasa hivi kwa Audiomack kuwa na wasikilizaji wengi zaidi. So amekuja hapa kujigamba na kuwatupia vijembe wasanii wenzake ambao wanajikuta miamba YouTube. Sasa naye kwa upande wake kwa Audiomack yeye ndiye mtawala. Wewe unahisi ni nani ambaye amemtupia kijembe cha namna hii? Wasanii wengi wanadili sana na YouTube. Sasa yeye kwa upande wake anasema kwamba hao wanaodili na YouTube wengi wao wananunua na kuboost views. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho alikiongea msanii Rich Mood TZ? Ameongea kitu cha ukweli, wasanii wananunua views au vipi? Kwa sababu nafikiri Audiomack huwezi ukanunua hivi hivi, yaani na kukula hela nyingi bana. Audiomack ni kampuni ambayo inajielewa kiukweli. Toa comment hapo katika sehemu ya comment section. Usisahau kufollow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV. Subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Na vile vile usisahau kutoa comment hapo katika sehemu ya comment section. Utuambie, je, kile ambacho alikiongea Rich Mood ni cha ukweli au amezingua tu? Chao.